Polisi wangenitafuta hata miaka 40 hawanipati. Hata miaka 40 hunipati, kwa sababu mimi niko ndani ya mwingine. Mimi nilikufa na uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Hunipati. Mimi nakwambia hunipati. Kwa ubaya tu, kwa ubaya hivi. Hunipati kwa sababu mimi si nilikufa na uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Niko juu sana kuliko falme, juu sana kuliko mamlaka, niko juu sana mpaka wakati wangu uishe. Ukiisha sawa, kabla haijaisha, haiishi mpaka imeisha, haiishi mpaka iishe. Unanielewa ninachosema eh? Sio kwa sababu nina uwezo, si mimi najua hatima yangu. Mimi najua nimeitiwa hicho na hicho na hicho na hicho na sijakifanya bado. Wewe liko jambo limekutoa mbinguni, binti nisikilize, binti nisikilize.
Klipu hii inayosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, maneno ya kishujaa na ya kujiamini ya Askofu Gwajima yameibua maswali na hoja mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameongea bila kuogopa na kudai kwamba yeye hakuna polisi anaweza kumkamata hata iwe kwa miaka mingapi, kwa sababu tunakumbuka mwaka jana Oktoba kulikuwa na vurugu za kumtafuta mchungaji Askofu Gwajima, lakini mwisho wa siku ilishindikana mpaka uchaguzi ukamalizika na siku kadhaa mbele zikapita na Askofu Gwajima akaja kuonekana, na wakati huo huo alikuwepo hapa hapa nchini Tanzania. Wengi waliamini kwamba Askofu Gwajima alisafiri, lakini kumbe alikuwepo hapa hapa nchini na alitoka hapo akiwa amenenepa kweli kweli. Kumbuka siku ambayo alionekana ni siku ya mwaka mpya, ndipo alionekana Askofu Gwajima. Lakini kuliibuka maswali mengi kweli, jeshi la polisi lilishindwa kumkamata? Ndio maana ameibuka na kuzungumza haya mambo. Pengine kama angeweza kukamatwa wakati ule asingezungumza haya mambo, lakini kwa sababu kipindi kile walishindwa kumkamata, ndio maana amekuwa anajiamini na kuzungumza haya maneno kwamba yeye hatoweza kukamatwa na polisi hata iweje, kama yeye hatotaka kukamatwa. Ni kwa sababu ya mwaka jana walishindwa kumkamata kipindi ambacho kulikuwa na vuguvugu kubwa la maandamano na nchi ilikuwa haiko sawa kwa kiwango kikubwa sana. Ni wakati ambao Watanzania wengi wamepitia maumivu makubwa sana, kupoteza ndugu zao, wengine wenyewe kupotea moja kwa moja mpaka sasa hivi kutojua wako wapi. Lakini Askofu Gwajima alishinda hiyo mbilinge kwa sababu na yeye alikuwa ni mmoja ya watu wanaotafutwa kwa kila namna, lakini aliweza kushinda hiyo situation na mwisho wa siku maisha yakaendelea na ameendelea kupiga kazi kanisani kwake licha ya kufungiwa, vurugu zikawa nyingi, lakini yeye walishindwa kumdaka, na leo hii ameibuka na kuzungumza kwamba hakuna polisi atakayeweza kumkamata hata iweje. Huyu ni Askofu Gwajima anazungumza maneno haya ya kishujaa na wakati huo yuko hapa hapa nchini, lakini pia bado hizi mambo ya kutekana yanaendelea. Aisee, kama ikatokea ametekwa, basi itaibuka stori kubwa sana kwa sababu amejitapa, lakini inawezekana ni kweli hawamwezi kwa sababu walimshinda wakati ule, lakini haikuwa na ulazima wa kuzungumza haya mambo kwa sababu ya haya inayoendelea. Inawezekana wakaanza kumtafuta tena na mwisho wa siku tukashangaa tena huyu mtu haonekani kama ilivyo kwa wengine waliopotea. So yote kwa yote, haya ndio maneno ambayo ameyazungumza Askofu Gwajima, lakini ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.